Na wapo kwenye nafasi nzuri ya kumchukua Simba. Ili dili nafikiri wameachana nalo, Ya, wameachana nalo rasmi kabisa, umeona eh?
Simba wameachana na Allan Okello.
Hakuna dili hiyo tena, Hakuna dili hiyo.
Hakuna mazungumzo yanaendelea.
Mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, umeona, wameamua kustiki na wale wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu eneo analocheza Allan Okello yupo Morris Abraham, yupo Jean Charles Ahoua, yupo Joshua Mutale, alafu ukimuongeza na yeye tena wanaona utakuwa ni itakuwa ni sehemu ya nini ya nandia kuleta tena taharuki na kuleta tena mkanganyiko kwenye eneo lile, kwa sababu kuna watu kibao hiyo huo ndio uhalisia.
Eneo moja kujaza wachezaji wengi. Imekuwa
Kwa hiyo wanasubiria mwalimu atakuja na mapendekezo gani kwenye eneo hilo, ikiwezekana waende kuchukua mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa zaidi na wale ambao wako pale mbele, atakayekuja kuleta utofauti. Lakini kwa Allan Okello nafasi nzuri ipo kwa Young Africans kwa sababu Engineer Hersi Said, kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba kuna mazungumzo yameshafanyika, kwa sababu amebakiza mkataba wa miezi 6, ana nafasi ya kuzungumza na klabu yoyote, umeona. Kwa hiyo kuna mazungumzo yamefanyika na yanaendelea vizuri, umeona. Shida kubwa ni kwamba kuna vilabu vingine tena kutoka kaskazini mwa bara la Afrika na Ulaya Mashariki vinamhitaji pia Allan Okello, lakini kama Yanga watabahatika kumpata, kiukweli kwangu mimi nafikiri itakuwa ni good sign. Ya, mimi naamini ni Allan Okello ni bora kwenye eneo lile la kiungo cha ushambuliaji kuliko viungo wengi wa Yanga walioko pale. Anaweza kukupa magoli, anaweza kukupa assist. Kwa hiyo anakupa kitu ambacho ni tofauti na wale viungo ambao wapo Young Africans. Kwa kwangu mimi nafikiri ana nafasi hiyo ya kufanya vizuri kama Young Africans watampata. Ni usajili mzuri sana. Yanga watakuwa wamefanikiwa.